Wasichana zaidi ya 100 kutoka kaunti hiyo ya Embu wamepata fursa ya pili ya kuyaendeleza masomo yao baada ya kupachikwa mimba wakiwa wadogo. Kupitia mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo, wasichana hao watapokea ufadhili kuanzia shule ya upili hadi vyuo vikuu na kufungua kurasa mpya za maisha. Fatma Bugu na uketo wa taarifa hiyo.
Nyota iliyofifia ya kuendeleza masomo yao angalau waonekane watu katika jamii imewamulika tena wasichana walioasi masomo yao baada ya kupachikwa mimba za mapema kaunti ya Embu. Mradi huo ulioanzishwa na mwakilishi wa wanawake wa Embu Njoki Njeru almaarufu Double N unalenga kuwasomesha wasichana hao na kuwafikia malengo yao maishani.
Narudi form 3 na I thank the woman rep for kwa kutuangalia kwa jicho la huruma juu kuna wengi hawakuwa warudi shule, but juu sasa juu umepata hii nafasi, kama mimi nimepata hii nafasi, nitarudi shule na nijitahidi sana nikuwe chenye nilikuwa nataka kukua nikimaliza shule.
Because of this golden opportunity ambayo ametupatia kuanzia mwaka wa 2024 na baraka pia tele. So we are very grateful to our God because of the gift of life kwa jina la Yesu. Pia tushukuru mama wetu wa county kwa sababu ya this great initiative ambayo ame
Muhimu katika maisha ya hao wanafunzi, kwa sababu ni kielelezo ya kwamba unaweza anguka na usikae mahali umeangukia. Unaweza kuteleza, lakini kuteleza sio kuanguka.
Akizungumza katika shule ya Kangaru ambapo alikutana na takriban wasichana 100, wazazi wao, maafisa wa serikali ya kitaifa miongoni mwa washikadau wengine, mwakilishi huyo wa wanawake alibaini kuwa lengo la mpango huo ni kuhakikisha wasichana wanajitegemea baada ya kumaliza masomo na kupata kazi. Alisema kuwa ofisi yake itafadhili elimu yao kuanzia shule za upili hadi vyuo vikuu.
Ile miaka utakuwa katika shule, aidha ni kuanzia kidato cha kwanza ama cha pili, cha tatu, mahali unaanzia na mahali umechagua, the office of Mama County, Embu County itakulipia karo wakati wowote utakuwa katika hiyo shule. Kwa hivyo hautafukuzwa.
Kuna mashule pengine wanaona as though ukikubalia hii msichana arudi shule atakuwa mfano mbaya kwa wengine, so ni kama wako reluctant. So walimu wakuu huko na jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba wakati wasichana wamerudi shule, they are integrated well with the rest.
Aidha, visa vya mimba za mapema ambavyo vimekatisha maisha ya wasichana wengi vimekuwa vikishuhudiwa katika kaunti mbalimbali na sasa wamepewa nasaha kuepuka kurudia kosa.
Wale wasichana ama wanafunzi watasaidiwa leo, hawataona kama hii ni opportunity ya kuendeleza ama kuenda mbele kufanya accidents kama hii. So it is a caution to the girls.
Tukikaa pamoja, umemaliza form 4 certificate, umechagua course ile unataka, umemaliza, nimekulipia, tukae chini. Kama ni watu wa salon, niwaambie watu wa salon, kuna dryer, kuna steam, kuna blow dry, anzeni kazi.
Nyuso za furaha zilisheheni kuashiria mwanzo mpya wa maisha mazuri ya baadaye, hasa baada ya kuteguka mara ya kwanza na kupata fursa nyingine maishani. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.